Haya sasa, haya sasa, jamani, Tunda, mimi naitwa Zakazi, niko na Muumini Mwinjuma. Heshima yako mzee wangu.
Asante sana.
Habari za uzima lakini?
Njema njema.
Kwema lakini?
Kwema kabisa.
E bana, karibu sana manispaa ya Kahama.
Asante sana bwana.
Kwa historia, hii ni mara yako ya ngapi kufika Kahama?
Sina idadi. Kama nishafika mara nyingi nyingi nyingi. Mara ya kwanza hapa nimefika mwaka 91 nikiwa na Komando wa Mzakalala.
Okay.
Bantu Group ambaye leo tuko nayo hapa, tukifuatana naye katika group letu la Samia Squad.
Yeah.
Lakini kama haitoshi, mbali na kufanya fanya show na bendi yangu ya Double M, lakini hapa nishaika kambi ya 2013 14. Nimekaa mwaka na nusu hapa.
Kahama.
Hapa Kahama.
Hey, kwa kumbe tunaposema Majengo, Nyihogo, sijui Sokola na sehemu nyingine unapajua vizuri.
Vizuri sana.
Okay.
Nimekaa hapa.
Sawa. Samia Squad ilikuwaje ikatengenezwa hii?
Samia Squad tumeitengeneza kwa sababu ya kumsapoti mama baada ya kuguswa na kazi kubwa aliyoifanya katika utawala wake huu awamu ya sita baada ya hayati mtani wangu John Pombe Magufuli. Tukaona mama, watu wengi walikuwa na mashaka na yeye, lakini kwa kweli kabisa kama kuna mtu aliyefanya kazi kubwa, huyu mama amefanya kazi kubwa sana kwa kipindi kifupi sana. Maana Mama Samia akaipokea nchi ikiwa katika janga la corona. Nchi nyingi ambazo zinajiweza lakini zilitetereka kiuchumi, kiuendeshaji wa nchi, lakini Tanzania chini ya Mama Samia iliweza kufanya makubwa wakati ule wa corona, lakini ndio shule zilijengwa mpya nyingi za sekondari na za msingi, madawati walikuwa wanakaa chini ndio walianza kutafuta madawati, Mama Samia huyu huyu. Zahanati zikajengwa, mahospitali yamejengwa. Kwa hiyo sisi kama wanamuziki lile likatuvuta sana. Kati huko nyuma wanamuziki tulikuwa tunapata tabu, muziki mwisho saa 6. Mimi nishai kulala polisi
Bwana.
Nani pale Mbagala wanaita Maturubai. Kwa sababu ya nini? Tumepiga muziki mwisho tukapitisha dakika 20 tu.
Yeah, kupita ile saa 6
Saa 6 dakika 20 tulikamatwa, wanamuziki wangu wakakamatwa kwa sababu mimi wakaniona kwamba nina jina, wakasema wewe bwana tunachukua vijana wako. Nikamwambia no, kama hao wamekamatwa na mimi Mpaka asubuhi tumelala pale Maturubai.
Twende wote.
Asubuhi bwana Muumini ukaoge basi, nikamwambia sasa naoga mimi wenzangu je?
Wenzangu,
Kwa hiyo huwezi amini, mama huyu tangu ameingia hakuna usumbufu kwa wanamuziki. Maaskari wakija kwenye ukumbi basi ujue wanakulindeni. Hakuna kamata kamata, sijui polisi kaja akakushika, hakuna. Kwa hiyo mama sisi amekuwa ni mtetezi wetu. Chini ya Mama Samia kuna matamasha mengi ya dansi yameanzishwa. Dansi ilikuwa imepotezwa, lakini sasa hivi unaona kabisa kwamba dansi limewekwa vizuri. Unasikia dansi la Mama Samia, mara matamasha haya, hii inatupa moyo sisi. Tukasema tuungane mastaa wote. Kwa hiyo tukaungana na Alichoki, Luiza Mbutu, Kalala Junior, Haridi Chokola, Amini Mwinyi Mkuu, Nyoshi Sadati na mimi mwenye Prince Muumini, Kamarada Alichoki. Tuko watu saba, ni timu kabisa kwamba na sisi ni mastaa, kila mtu ana bendi yake. Kama hana bendi anamiliki atakuwa ni kiongozi wa bendi katika sehemu yupo. Lakini tumejitoa saizi, mashabiki wetu wanapata tabu kwa sababu weekend hawatuoni, Lakini sisi tuko chocho kwa chocho na mama huku.
Hawatuoni.
Sasa tuko na Dr. Nchimbi, tunatafuta kura mama aingie tena 2025 mpaka 2030. Oktoba 29 tunatiki.
Sawa. Sasa Dar es Salaam pale Kawe ziliweza kufanyika ule uzinduzi wa kampeni, lakini kwa manispaa yetu ama kwa wilaya yetu ya Kahama leo ndo uzinduzi rasmi unafanyika na mgombea mwenza Daktari Nchimbi ndo yuko hapa. Una nini cha kuweza kuambia Watanzania wote katika kipindi hiki cha kampeni, lakini pia neno lako kuelekea Oktoba tarehe 29 siku ya kupiga kura?
Kwanza amani na utulivu iendelee kutawala nchi, mshikamano na upendo wetu kama alivyotuachia baba wa taifa Kambarage Nyerere, na leo Mama Samia anaupiga mwingi kwa sababu amani iko vile vile. Wanaofanya chokochoko watu hawadharau, wawapotezee, kwa sababu nchi iko salama na haiumbi. Kwa hiyo wanakahama na sehemu zote za nchi hii, watu wasiumbishwe, wakae standby na kalamu zao. Oktoba watu wakatiki. Ukimaliza rudi zako nyumbani, Subiria matokeo.
Tulia.
Naamini kabisa watani zangu hapa Kahama, kanda ya ziwa hii iliyo nyingi kama ilivyo Bagamoyo kule kwetu Pwani, hakuna mambo ya watu ambao sisi wote tumezaliwa kwenye CCM, na wewe ukiwa nje ya CCM watu wanakutenga. Kwa hiyo sasa watu watulie sehemu, kwa sababu tumeona nchi jirani watu walifanya mabadiliko, lakini Balaa lake wananchi wasema tulitegemea mtu fulani ungetufanyia hivi, ulituahidi hivi, lakini Hamna kitu.
Mambo yatakuwa bora. Hamna kila kitu, yeah.
Kwa hiyo mabadiliko na kila kitu kinafanyika ndani ya Mama Samia, kazi inaendelea na kweli tunaiona kazi inavyoendelea.
Sawa kabisa.
Miradi mikubwa kabisa ambayo mama kashaifanya, hata ingekuwa mwanamume alichukua nafasi ya Magufuli huenda angeshindwa, lakini Mama Samia kiukweli, Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu ambariki tu.
Sawa. Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Sawa, bana, Daktari Muumini Mwinjuma, Prince mwenyewe.
Nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi nilikuwa sielewi nini maana ya jamani, mama nampenda kulikoni wote, Mama Samia nampenda kulikoni wote, Dr. Nchimbi nampenda kulikoni wote, Dr. Hussein Mwinyi nampenda kuliko CCM nambari 1.
Okay, asante sana.